We, kwenye swala kuu leo hii.
Yes.
Mambo ndio hiyo umesikia Munai. Huyu jamaa anahisi kama mamake mzazi anawabagua watoto wake.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Yaani wajukuu. Anasema kwamba yeye kati ya yeye na ndugu zake na dada zake ni yeye tu kidogo hajiwezi kifedha.
Yes.
Na akiangalia hata reaction na mienendo ya mama yake towards watoto wake, anaona kwamba kuna vile mama anabagua. Wakati mwingine utapata kwamba hata ameita hao wengine wajukuu hao wengine kutoka hao watu wengine wako na hali na mali, wamekusanyika kwake, lakini hawakumuelezea kwamba wajukuu wanakuja, masafara wanakuja.
Yes. Kuna nyanya. Safara.
So masafara wanakuja kugundua baadaye kwamba wao wengine walitembea kule. So anasema kwamba clearly it is clear that my mother hapendi watoto wangu kwa sababu ya hali yangu ya fedha. Hao wengine wanaalikwa kwa sababu wakialikwa tena na mashopping wamebebana, wataachia mother ka kitu, lakini hao hata huwaambiwi. Unapata mama wakati watoto wamefunga shule anapiga simu, si mtume wachukua kuje, tumeni wachukua, wachukua kuje, wachukua kuje, lakini yeye huwa hata hakuna siku amepigiwa ati wajukuu waende.
Ndio tena pia kuna wengine tena wewe umesota. Mama pia mzazi amesota tena. Unamletea tena mzigo ingine.
So mnasaidiana nini?
Unaleta watoto wanne, wajukuu wanne kuja kupeleka hasara.
Swali ni mnasaidiana nini na yeye?
Bako unapigia mama, wewe kuja hizi chokora zako hapa.
Kai.
Si ndio sasa tena?
Kai.
Kuna wengine tena wanakuja tu kutupia watoto pap.
Na ame take off kama mwewe.
Ati tunaenda Christmas. Yes, umebeba mkate moja, sukari kilo moja tena.
Yes.
Na ni hao watakula.
Na watoto wako wanakula kama mchwa.
Yes, na huko sasa tena ni kupeleka boma hasara. Shosho kuku.
Itafika mahali wanakula mpaka ndoma na kila kitu wanakula. Watu wengine kuja kwa wanapata boma imekauka na kwa inajua inawaka.
Yes.
Boma imekauka kweli kweli.
Na wakitaka kusafiri tena wabebe viazi, wabebe maharagwe, wabebe kila kitu, wakuache umesota. Hata mimi nitawaambia. Tafadhali hao kunguni.
Unabagua wajukuu wako.
Maisha ni ngumu tena. Wewe uliwalea. Umezaa watoto sita tena huwezi hata walisha vizuri. Unapelekea mama mzazi.